Hapa kwa hapa na nyinyi, tuhakikishe kwamba mambo yetu imeingiana ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Huwa kama tunaweza kula, tunaweza kunywa, na kama tunakuanga united tukiwa hali ya chini, basi hata tunaweza kuwa united tukiwa hapo juu, na hakikisha kwamba watu wakiwa united
Hawashindwa. Mimi nasema kwamba sauti yangu iko sawa. Mimi nasema kwamba kama mchwa inaamuanga kushikana na ni tudogo sana, tunaweza kuangusha nyumba kama hii. Je, unataka kuniambia sisi tukiwa united hatuwezi fanya kitu? Sasa hiyo ndio tulikuwa nasema kwamba ni lazima tuhakikishe ukweli, tumeungana pamoja, na tukiwa tumeungana pamoja tutapata kila jambo lolote ambalo tunahitaji, na hakuna mtu akatuweza, kwa sababu sidhani kama matajiri ni wengi kuliko watu wale wa hali ya chini. Mungu awabariki. Wacha nikaribishe mwenzangu aendelee kuongea kwa sababu ya muda. Ni lazima kila mtu aongee na dakika chache, ili kila mtu aweze kuongea na kila mtu aweze kuelezea nini ambaye inahitajika. Mungu awabariki sana na awape hekima. Asanteni.
Asante sana Bunge Power.
Power. Amesema.
Kumbusha Omosh jina, Omosh hajasikia jina yako.
Hapo Moshi, acha kusumbua. Wewe hujui nganga wewe.
Bunge Power.
Ako pande gani? Moshi anataka kusumbua tu.
Mimi nasema hivi kwa wale ambao kusikia jina yangu vizuri, naitwa Sheikh Salim Nganga ama Mzee Salim Nganga. Mimi ni mmoja wale walioanzisha mambo ya Bunge la Mwananchi. That's 2002 ndio wakati tuliregister Bunge la Mwananchi. Na mimi nataka kuambia kwamba kwa sababu ya muda ndiposa nimeongea kwa haraka haraka na tukamaliza kwa haraka haraka ili mwenzangu aweze kuongea. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Bunge Power. Asante sana Bwana Spika na wenye bunge katika kikao hichi cha Jacaranda. Mmetukaribisha vizuri, jipigieni makofi. Kwa majina ni Daniel Kahindi, moja kati ya memba pale bunge la Jeevanjee. Na mimi nimefurahia sana Bwana Spika, nimepata kuwa watu hapa Jacaranda wamejitambua na wameanza mpira na timu yao. Jipigieni makofi bwana juu ya kujitambua. Na mimi nitawaambia hivi, ni wakati wa kujitambua jinsi mmejitambua, na msikubali kuogofia. Mtu asikuje kuwauzia uoga. Mjitambue, na mkijitambua jinsi mlivyo, na tujitambue sisi wote kama wanabunge, tutaenda mahali. Sasa ni wakati wa kujitambua. Hatutaki hawa viongozi ambao wanashinda wakizungushwa. Wananchi, mimi ningetaka tu niwaambie sababu ya kujitambua. Saa hizi kila mtu analia. Huyu mzee ambaye ako pale, nasikia wakimuita Kasongo, lakini mimi namuita Kaongo. Isipokuwa ni kukosa IEBC. Sisi kama wananchi, haswa vijana, tungemuondoa, ukweli uongo? Lakini juu hatuna IEBC hatuwezi. Na hii IEBC, mtu kama Kalonzo Musyoka anajua kwa nini amepeleka kesi kusikuwe na IEBC. Na ndio maana tumeamua hapa kama wananchi tujitambue, tutengeneze viongozi wetu. Hatutaki kuongozwa tena na wale viongozi walioongoza mababu zetu na wazazi wetu. Bunge power.
Kabisa.
Saa hizi ni wakati wa kujitambua ili wale viongozi wakikuja wasitupange, tuwapange. Ama nani anataka kupangwa hapa?
Tutaki.
Si tuna nguvu. Bunge power.
Power.
Ni wakati tujipange. Tukijitambua tutaweza kuambia tunataka uwanja itengenezwe. Tukijitambua tutaweza kuambia SHA haifanyi kazi. Tukijitambua tutaweza kuambia sewer system haifanyi. Tukijitambua tutaweza kuambia hatuna ajira. Lakini tukikubali kupangwa na wale wale, ati tukibadilisha mwizi tunawaweka mkora. Wananchi, mimi nitawaambia ukweli. Shetani ambaye anaongea ukweli ni mzuri kuliko mwenye ameokoka na anaongea uongo. Hivyo basi wale watu ni wale wale tu. Hawa watu ndio walikuwa wakati uliopita, Wakati ulioenda kitambo na bado wanataka kuwa, tutakubali ama hatutakubali? Wenye wanakataa waseme aye.
Hai.
Wenye wamekubali kujitambua tuseme aye. Bunge power. Mimi nitamalizia hapo na ninataka tukimaliza tu tumekubali kujitambua, tuseme tu Bwana Spika, niruhusu kwa hiki kikao chako, uniruhusu nikisema bunge la mwananchi, tunasema tujitambue. Bunge la mwananchi,
Jitambue.
Tukue na energy bwana. Bunge la mwananchi, bunge la mwananchi. Asanti sana, naitwa Daniel Kahindi.
Myself.
Bunge la Mwananchi. Nikisema bunge la mwananchi, tunasema tujitambue. Sawa sawa. Haya, bunge la mwananchi. Tujitambue. Bunge la mwananchi. Tujitambue. Bunge la wananchi. Tujitambue. Mi naitwa Lawrence Kiprono. I'm a student at the University of Nairobi. I'm doing actuarial science, but during my part-time, I do political science. And that's why I joined National Bunge la Mwananchi Jeevanjee to fight for the liberation of our country. What I'm saying is this. Tumetumika kwa muda mrefu sana na hawa mabwenyenye, na nasema this time round, nataka wananchi tujitambue, mavijana tuchukue kura, tujitambue. Nimefurahi ndugu yangu hapa anaitwa Omosh Wanawa, huwa namfuatilianga sana, anapanga kusimama kule Karen. Hiyo ni kujitambua, hiyo ni kujitambua, hiyo ni kujitambua. Na this time round tumesema kwamba, this time tunasema kwamba kama bunge la mwananchi tushajitambua, na this time round tunasema lazima tukue kwa hiyo mesa. Kama tutakuwa kwa hiyo mesa, hiyo mesa tutabomoa. Bunge power, bunge power.
Pa.
Vijana nawaambia hivi, tuchukue kura na mtu asikutishe. Chukua kura and then ile siku ikifika, fine. Vijana mfai, wengine wafai MCA, wengine wafai MP, hata wengine wafai president. Tutawapea kura. Bunge power. Namaliza hapo.
Kiberenge. Kiberenge ama
Kibarenge.
Kiberenge.
Barenge Junior.
Wanabunge tujitambue. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, tujitambue.
Jitambue. Jitambue.
Basi na mimi naitwa Kiberenge Junior, mimi nakuanga pale Jeevanjee. Wengi mnanijua. Nani hapa anijui? Kuna mtu anijui? Mimi najulikana. Mimi ni Kiberenge Junior. Na ile kitu nataka niwaambie, sisi kama Bunge la Mwananchi Jeevanjee tumefurahi nyinyi kutukaribisha ili leo tukue pamoja na nyinyi, na tunataka tutembeleane mabunge zote za Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima tujitambue, kwa sababu saa hizi hatuna National Assembly Kenya hii. Kama hujui, inafaa ujue. Tumebaki na sauti chache sana hapo, kama Babu Owino na wengine wachache. Wengine wote wako kwa mfuko ya Kasongo. Hatuna bunge Kenya hii. Sasa hii bunge la mwananchi hii ya Jacaranda, ya Jeevanjee na zingine zote ndio zimebaki kuongea sauti ya bunge, sauti ya mwananchi. Bunge la Mwananchi, bunge la Mwananchi. Ndio kwa sababu tuko hapa leo. Nilikuwa naangalia rais wa Marekani yule amechaguliwa anaitwa Donald Trump, na nilikuwa na kitu inaitwa checklist kwa zile promises ambazo alitoa. Naweza kuambia saa hii as we speak, Donald Trump one day old in office has fulfilled 65% of his promises already. Leo leo Amepiga marufuku ushoga. Ameondoa Kenya, ameondoa US kutoka kwa mkataba ya Paris ya climate change, vitu ambazo aliahidi zote ametimiza leo. Amefungua wale, amewaachilia wale wafungwa walifungwa kwa sababu yake wote 1500 amewaachilia leo, na kuambia ametimiza already 65% of his promises. Na kuna mwingine anazunguka hapa Kenya, amekuwa Western leo akilalamika Gachagua sijui amemfanyia nini. Sasa jamani, unaenda kulalamikia Waluya mambo ya Gachagua, Waluya watakusaidia aje? Surely. Si aenda hapo kwa mlima, aitishe rally hapo kwa mlima, aongee hapo mambo ya Gachagua.
Nabii Daktari
Sasa anaenda kuambia Waluya, Waluya watamsaidia nini?
Ambao wamekuja kanisani, yaani
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
wa kusaidia watu wa chakula, wa kutafutia watu kazi, na watu ambao watawasaidia kupata godoro, blanketi ama kuanza biashara.
Na mimi nataka niseme Kenya hii vile imekaa saa hii, tumebaki na sauti chache hata katika bunge
Jumapili hii inakuja, kila mtu ambaye atahudhuria ibada, hudhuria mapema by saa 2 asubuhi.
na chama yetu ya ODM,
Wewe huna kazi, wewe ambaye hauna chakula kwa nyumba, utapewa chakula hapa kanisani Jumapili, alafu kesho wewe ambao wako na shida ya
wale ambao Peleka Murang'a. Peleka hiyo kanisa Murang'a.
Utasaidiwa kuanza
Ukiona chama ya ODM imebaki ni Sifuna ambaye anapigana ku protect the identity of the party. Wengine wote wameingia kwa mfuko ya Kasongo. Ni Sifuna peke yake na wengine wachache, kwa sababu ODM ni chama ilifomiwa kupigania mambo ya social justice na democracy. It is only Sifuna who is fighting to protect the identity of ODM as a party. Wengine wote wamesema ati kwa sababu tumepewa CS, let us auction democracy, let us auction social justice. We cannot auction social justice and democracy because we have been given some tokens in the name of CS. Kwa hivyo mimi sitaongea mengi sana, nataka niwaambie kwamba sisi kama Bunge la Mwananchi Jeevanjee, na tunajua kwamba Bunge la Mwananchi Jacaranda ni mtoto wetu na hao wengine pia ni watoto wetu. Tumekuja kuwaambia kwamba sisi ile ujumbe tuko nayo ni ya kujitokeza, tujitambue na tujue kwamba tuchukue nafasi yetu Kenya hii. Vile Omoshi wanao anaenda Karen, wengine mjitokeze, wengine mjitokeze ili tujitambue. Hata mimi kuna mahali nitasimama na nitawaambia tujitambue na tuongee hii Kenya kama Bunge la Mwananchi, tupaze sauti yetu na tujitambue. Lazima sisi tujitambue, tuache kufeel kama watu inferior Kenya hii, na tupiganie haki yetu, na tuambie Kasongo, na tuambie Kasongo hivi, hii ndio neno yangu ya mwisho. Tuambie Kasongo, hii movement ambayo inakuja, hii movement ambayo inakuja, to stop this movement, to stop this movement is like trying to prevent diarrhea by sealing the anus with a sellotape. Thank you so much and God bless you all.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Siasa
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Morris Masika, mimi ndio Deputy President wa Bunge la Mwananchi, na ndio tunasema leo tumekuja kuwatembelea. Sisi tunasema hivi, sisi kama mabunge la Mwananchi, the biggest movement in this country ile ambayo imeshindwa kukufa. Wacha niwaeleze kitu moja. Kulikuwa East Africa the biggest movement zile ambazo zishaitokea.
Kulikuwa na movement ambayo ilitokea hapa Somalia. Hiyo movement ilikuwa inaitwa nini hiyo movement? Hiyo movement ndio ambayo ilikuja mpaka serikali ya Somalia ikaingilia ikaita Al-Shabaab. Lakini kazi ya hiyo movement ilikuwa wanasema wanataka Islamic law, but the government of Somalia waka infiltrate kwa hiyo movement, wakaanza kuita hiyo movement nini? Al-Shabaab. Hiyo movement ikakufa. Hapa Kenya tume historia zile historical land ilikuwa inapigania historical land. Wale watu wa Mombasa wakuwe na lands zao zisichukuliwe na mabwenyenye, walikuwa wanapigania hiyo kitu, lakini serikali ikainfiltrate ikasema hawa watu wameanza kusema Mombasa si Kenya, na tangu siku hiyo hiyo movement ikakufa. Tukakuwa na movement ingine hapa ilikuwa inajiita Mungiki. Mungiki, kazi ya hao vijana haikuwa movement mbaya, ilikuwa inapigania zile nyumba za ukoloni, wale wakoloni ambao walichukua nini mali zao warudishiwe, wakasema lazima turudishe. Serikali ikainfiltrate ikaingia hapo, wakasema hawa vijana kazi yao ni kuua watu, na serikali ikaua hiyo movement.
Sungusungu.
Hapa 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 Nairobi is the only movement inaitwa Bunge la Mwananchi. Serikali imejaribu kuinfiltrate na imeshindwa na haitakufa, tutaendelea kusonga nayo mpaka ifike pale. Na wacheni niwaeleze kwa sababu gani hii movement haiwezi kukuliwa, na this is the biggest movement. Siku ile Mudavadi na Ruto na Uhuru walikuwa nataka kuingia katika maktaba kutengeneza hiyo, ndio 2013 wasimame. Walikuja pale Jeevanjee kwa sababu ya nini? Kutumia Bunge la Mwananchi, na wakakuja pale wakafanya adabra kadabra yao, wakafanya mambo yao yakaisha. Siku ile Raila Odinga 2017 alishindwa kura, akazunguka akakosa movement yoyote,
Alinyang'anywa.
hakushindwa, alinyang'anywa kura. By the way, ni kweli hapo, nimekubali wenzangu.
Tumia hivyo.
Siku ile Raila Odinga alifanyiwa injustice, akanyang'anywa kura yake, alikuja pale bunge na akatumia nini? People's Parliament. Akatumia nini? People's Parliament. Na mpaka akatembea na hiyo People's Parliament, akaenda handshake na nani? Na Uhuru Muigai Kenyatta. Tumeona 2022 vile Raila Odinga ametembea pia, kukakuwa na high cost of living. Mimi Raila Odinga kaniita mimi, tukiwa na Gaucho na jamaa anaitwa Makolonde, tukakaa chini, akasema tafadhali tusaidianeni hapa, tunataka mtembee Kenya mzima, ukijaribu kuongea na bunge ndio tujaribu kufanya nini, kuuza hii kitu inaitwa high cost of living irudi chini. Baada ya hapo wenzangu, tukaanza hiyo movement mpaka ikagundulika kuwa sufuria movement, ignition ya kutoka pale Jeevanjee hapa hapa bunge ya Jacaranda, wakina Moshi wana na bunge ya Jacaranda yote ndio ilichukua hiyo movement ikazungusha Kenya mzima, na ndio ikazaa kitu inaitwa nini, NADCO report.
Dong gin ema dong sani gichiemo gi jo sirkal nyaka jo sufuria gichiemo nyaka jo sirkal
Lakini niwaulize aje nyinyi watu, hawa watu wakichukuaje hiyo kitu yote kupitia kwa bunge, mnataka kwa meza?
Jogini.
Hamuitwi kwa meza, hatuitwagi kwa meza hata kamwe. Ndio maana tunasema kwa sababu sisi bunge lazima tujitambue, tuko na gold lakini
Yeye aliitwa. Ati yeye aliitwa.
Hao wanakula kwa serikali.
hatujui kuitumia. Ni lazima tujue kutumia this time round. Come 2027, hii movement ambayo inaitwa Bunge la Mwananchi tunataka ikuwe pale kwa meza kugawana serikali ya Kenya hii, kwa sababu hawa mabwenyenye wakishindwa kupanga mambo yao wanarudiki kwa bunge.
Yeye aliitwa.
Kwa nini tusitumia sisi wenyewe hii movement? Yes, na ndio maana ninasema kitu ambayo nakosaga kufanya yenye hawa watu wanafanyaga ni kujitambua, tujitambuaje. This.